Amen.
I want us to take our seats.
Nataka tukakae katika viti vyetu
And in the next 25 minutes, we'll be done.
na dakika 25 tutakuwa tukimalizia.
Hallelujah. I want us to go to the book of Mark chapter 5.
Amen. Nataka tuende katika kitabu cha Marko 5.
I want us to read from the book of Mark chapter 5.
Mark chapter 5.
Today is a revival Sunday, so we are going to study a number of scriptures
Na leo ni Sunday ya ufufuo na tutasoma vitabu kadhaa
as the service progresses.
tukiendelea.
Hallelujah.
Amen.
Mark chapter 5,
Marko 5.
we are going to study from verses 1.
Kianzia hapo 1.
Tell your neighbor, the year of divine recovery.
Ambia jirani yako njia ya ufunuo wa divine recovery.
Hallelujah.
Yeah, amen.
At the count of 3,
Tukihesabu kwa 3
we are going to repeat together.
tutasema pamoja.
Hallelujah. At the count of 3, we are going to repeat together.
Tutasema pamoja
We are going to say 2026, the year of divine recovery.
na tutasema 2026 mwaka wetu wa urejesho wa kiungu.
Hallelujah. Are we ready?
Amen. Tuko tayari?
Are we ready?
Tuko tayari?
Hallelujah. 1, 2, 3.
2026 mwaka wetu wa urejesho.
2026, the year of divine recovery.
Amen.
Somebody clap for Jesus.
Upigie Yesu makofi.
Hallelujah. The way you are clapping is as if you are still fighting battles in your own life.
Amen.
Hallelujah.
Wenye unapiga makofi ni kama unapigana vita.
Somebody clap for Jesus.
Tupigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. I love what Bishop has done.
Amen.
Somebody, if you are here and you are saying it is your time for recovery, rise up and clap for Jesus.
Kama uko hapa na simama na ukapigia Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus, clap for Jesus, clap for Jesus. Hallelujah. I will allow us just to take our seats.
Amen.
Amen.
Tunaweza kaa.
Mark chapter 5 and verses 1.
Marko 5 mstari wa kwanza.
Hallelujah. Amen. Is this the NIV? Yes, thank you so much. It is the NIV. We are going to read it together. I'm going to read it in English, and then the woman of God is going to read for us in Swahili.
Yes.
Hallelujah.
Amen. Amen. Tutasoma pamoja.
The Bible says they went across to the lake. They went across the lake to the region of the Gerasenes.
Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi.
Amen. And the Bible says when Jesus got out of the boat,
Na alipokwisha kushuka chomboni,
a man with an evil spirit came from the tombs to meet him.
mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu.
Tell your neighbor, a man.
Amen.
Tell your neighbor, a man with an evil spirit.
Mtu.
Hallelujah.
Amen.
Meaning that there are men that carry evil spirits and there are men that carry Holy Spirit.
Kuna watu wanabeba roho wachafu na kuna watu wanabeba Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says this man lived in the tomb
Biblia inasema huyo mwanamume alikaa pale makaburini
and no one could bind him anymore.
na hakuna angemfunga tena,
Not even with a chain.
na hata kwa minyororo.
Hallelujah.
Amen.
The Bible continues to say in verses 4, for he had often been chained hand and foot,
Na inasema kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingo na minyororo,
but he tore the chains apart
aliikatakata ile minyororo
and broke the irons on his feet.
na kuvunja vunja zile pingu,
And the Bible says that no one was strong enough to subdue him.
wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Tell your neighbor, no one was strong enough to subdue him.
Ambia jirani, no one, hakuna. Alikuwa na nguvu zaidi ya kumshika.
Hallelujah.
Amen.
Then it continues to say in verse 6.
Inasema mstari wa 6.
Hallelujah. Verse 6, the Bible says,
Mstari wa 6,
it says, when he saw Jesus from a distance, tell your neighbor, from a distance.
alipomuona Yesu kwa mbali, ambia jirani kwa mbali,
The Bible says he ran and fell on his knees
alipiga mbio akamsujudia mbele yake.
in front of him. Hallelujah.
Amen.
Verse 7 says, he shouted at the top of his voice,
Akapiga kelele kwa sauti kuu
"What do you want with me,
akasema, ni nani, nini wewe Yesu?
Jesus?" Tell your neighbor, Jesus.
Yesu.
Hallelujah. Hi. Are you seeing the name Jesus there?
Unaona Yesu hapo?
Are you seeing the name Jesus there?
Unaona jina Yesu pale?
We are going to see who is saying Jesus.
Na tutaona ni nani anasema Yesu.
Hallelujah. He says, he shouted at the top of his voice, "What do you want with me, Jesus,
Amen. Alipiga kelele kwa sauti kuu akasema, ni nani wewe Yesu,
Son of the Most High God?"
mwana wa Mungu aliye juu?
Then he says, swear to God
Na kuapisha kwa Mungu,
that you do not, that swear to God that you won't torture me.
na kuapisha kwa Mungu usinitese.
Hallelujah.
Amen.
For Jesus had said to him,
Kwa sababu amemwambia,
"Come out of this man,
ewe pepo mchafu mtoke mtu huyu.
you evil spirit."
Ewe pepo mchafu.
Hallelujah.
Amen.
Then it continues to say, then Jesus asked him,
Akamuuliza,
"What is your name?"
jina lako ni nani?
Look at your neighbor, tell them, what is your name?
Angalia jirani, muulize jina lako ni nani?
Hallelujah.
Amen.
I wish you can see where we have arrived already. He asked a question to say, what is your name?
Akamuuliza, jina lako ni nani?
Amen.
Amen.
My name is Legion.
Jina langu ni Legioni.
By expression, he even changes his voice.
Hata anabadilisha sauti.
He says, my name is Legion.
Jina langu ni Legioni.
He replied,
Na akamjibu,
for we are many.
kwa kuwa tuko wengi.
Tell your neighbor, for they are many.
Ambia jirani, kwa sababu ni wengi.
Amen. He says, and he begged Jesus
Amen. Na akamsihi Yesu tena
again and again not to send them out of the area.
na tena na tena wasiwapeleke nje ya nchi ile.
Hallelujah.
Amen.
And a large herd of pigs was feeding on the nearby hillside.
Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe.
Hallelujah.
Amen.
Verses 12, he says, the demons begged Jesus.
Mapepo wote wakamsihi.
Tell your neighbor, the demons.
The demons, mapepo.
Tell your neighbor, the demons.
Mapepo.
Oh, Jesus. You know, mapepo in our country, in Zambia,
Amen. Najua mapepo huko Zambia.
mapepo is prayer.
Mapepo kwao ni maombi.
So when you call me, if you want to call me, if you want to call a man of God in Zambia, you say, Washima Pepo.
Nataka kuita mtu huko Zambia utamuita hivyo.
Or we have come for prayer, Twayakuma Pepo. So mapepo is demons.
Mapepo ni demon.
Jesus. Hallelujah.
Amen.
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 So the Bible continues to say, the demons begged Jesus, send us amongst the pigs
Biblia inaendelea kusema mapepo wote wakamsihi wakisema,
and allow us to go into them.
tupeleke katika nguruwe.
Hallelujah.
Amen.
Then it continues to say, he gave them what?
Inaendelea kusema
Permission.
akawapatia ruhusa,
He gave them permission, and the evil spirits came out
akawapa ruhusa, na wale mapepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe.
and went into the pigs. The herds, about 2,000 in number,
Nalo kundi lote likatelemka kwa kiasi gengeni,
rushed down the steep bank into the lake and were drowned.
wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini.
I want us to continue the verses 14 and then we begin.
Enda 14.
Verses 14 says, those tending the pigs
Wachungaji wao
ran off and reported this in the town
wakakimbia wakaieneza habari mjini na
and the countryside.
mashambani.
And the people went out to see what had happened.
Watu wote wakatoka walione lililotokea.
Verses 15 says, when they came to Jesus,
Wakati walimwendea Yesu,
they saw the man who had been possessed
wakamuona yule mwenye pepo
by the legion demon
Na wale mapepo
sitting there, dressed and in his right mind, and they were afraid.
ameketi, amevaa nguo na akili zake. Nao ndio aliyekuwa na lile jeshi wakaogopa.
It is not that they were happy.
Si vile walikuwa wamefurahi.
The man who was mad
Yule mwanamume aliyekuwa amewazimu amevaa nguo,
is putting on clothes. The Bible says, and they were afraid.
na Biblia inasema wakaogopa.
There is a level of miracle that God will bring to you in your life
Kuna vile miujiza itakuwa katika maisha yako, itafanya watu waogope.
that will make people afraid. Hallelujah.
Amen.
There is a level of miracle that God will bring in your life that will make people what? Afraid.
Kuna pahali Mungu ataleta miujiza na watu wataogopa.
That's verse 15. Verse 16.
15, 16 sasa.
The Bible says, those who had seen it, those who had seen it told the people
Biblia inasema na wale waliokuwa wameona wakaelezea mambo gani yaliyowapata yule mwenye pepo
what had happened to the demon-possessed man and told about the pigs.
na habari za ile nguruwe.
So there are two stories.
Na kuna
What happened to the man
vile ilikuwa kwa mwanamume na vile kuliendelea kwa zile nguruwe.
and what happened to the pigs. Somebody shout amen.
Mtu aseme amen.
What happened to your house
Yenye kimekuwa kwa nyumba yako na kile kimekuwa kwa maisha yako.
and what happened to your life? Hallelujah.
Amen.
What happened to your marriage
Kile kimefanyika kwa ndoa yako
and what happened to your blessing?
na kile kimefanyika kwa baraka zako.
Somebody shout amen.
Amen.
Somebody clap for Jesus.
Na mtu ampigie Yesu makofi.
Hallelujah.
Amen.
We are starting from Mark chapter 5.
Tunaanza pale Marko 5.
And I want you to follow me very well.
Nataka unifuatilie vizuri.
Mark chapter 5 introduces us to a man.
Pale Marko inatuelezea kwa mtu
And this man was living in a certain place.
na yule mtu alikuwa anaishi pahali.
But before the story of the man begins, the Bible says Jesus crossed over.
Lakini kabla ya hii hadithi kuanza, Biblia inasema Yesu akavuka.
Hallelujah. The Bible says they went across.
Amen. Biblia inasema wakavuka.
Tell your neighbor, across.
Wakavuka.
There are places God has given us to go to.
Kuna pahali Mungu ametupatia,
But in some of these places God has given us to go to,
lakini zile pahali Mungu ametupatia tuende,
there are things happening in those places.
kuna vitu zinakuwa katika zile mahali.
There are things that have happened to people in those places.
Kuna mambo yenye inafanyika kwa watu kwa hao mahali.
Are you following the revelation?
Amen. Nafuatilia.
Jesus was on a mission.
Yesu alikuwa kwa mission.
He tells his disciples to say, let us cross to the other side.
Anaambia wanafunzi, wacha tukavuke katika ile ng'ambo ingine.
According to the disciples, they knew they were crossing the other side.
Na wale wanafunzi walikuwa wanajua wanavuka ile ng'ambo ingine.
But according to Jesus, when he was crossing, he had a mission.
Lakini kulingana na Yesu, wakati alikuwa anavuka alikuwa na lengo, lakini hakuelezea.
But he did not explain it. Hallelujah.
Amen.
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 So immediately the Bible says when Jesus crossed to the other side,
Biblia inasema wakati Yesu anavuka ile ng'ambo ingine, Biblia inasema mwanamume.
the Bible says a man. It does not say anything before the man. It says a man.
Hajasema kitu ingine, imesema mwanamume.
And what followed says with an impure spirit.
Na kenye kinafuatia inasema alikuwa na roho mchafu.
Hallelujah.
Amen.
Meaning that today we need to discover that though we are seated here, some of us, we do not know which kind of spirit we have carried.
Inamaanisha leo tunaweza kuwa tumekaa hapa, wengine hatujui tunabeba maroho inakaaje.
Hallelujah.
Amen.
We can all be seated and clapping together and singing together, but the spirits we have carried are different.
Tunaweza kuwa tumeketi tunaimba na tunasifu pamoja, lakini maroho zenye tumebeba, amen,
Hallelujah. The spirit we have carried are what? Different.
na roho zenye tumebeba ni tofauti.
At this time, Jesus crosses over to the other side.
Wakati huu Yesu anavuka ile ng'ambo ingine,
He's on a mission to do what he has been called to do.
ako na lengo la kufanya kenye ameitwa kulifanya.
At this time, Jesus did not call anyone. He said, my disciples, let us just go.
Na hiyo wakati hakuita mtu, aliambia wanafunzi ni twendeni.
But the moment they entered the territory,
Lakini wakati aliingia katika ile sehemu, wakati aliingia ile mahali,
the moment they entered the place, the man in that place discovered to say, Somebody has entered.
ile mwanaume katika hiyo mahali Aligundua kuna mtu ameingia.
This place, people don't just come here.
Hii watu waingii tu mahali hapa vile.
There is somebody that has entered.
Kuna mtu ameingia.
And the Bible says, and the man went to check.
Na Biblia inasema mtu akaingia.
As the man was rushing,
Na Biblia inasema akakimbia.
the Bible says immediately reached.
Na inasema wakati alifika tu,
Nobody preached to the man about Jesus.
na kuna mtu alikuwa amemwambia kuhusu Yesu.
Nobody told him about Jesus.
Hakuna mtu alikuwa amemwambia kuhusu Yesu.
But the Bible says when the man reached, the first thing the man did, the man had to bow down.
Lakini Biblia inasema wakati alifika, kile kitu ya kwanza alifanya, yule mwanamume alinyenyekea chini, alipiga magoti chini.
Hallelujah. And he says, Jesus, Son of the Most High God.
Na akasema, Yesu, mwana wa Mungu aliye mkuu.
Who told him that?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. There are places God has given us to have authority in.
Kuna mahali Mungu ametupatia mamlaka tuwe nayo.
There are places God has given us to go and marry from.
Na kuna mahali Mungu ametupatia mamlaka tuende tujidhihirishe.
There are places God has given us places for us to go and settle in.
Kuna mahali Mungu ametuambia na ametupatia mamlaka ya kwenda kukaa pale.
There are places God has given us to start our businesses there.
Na kuna mahali Mungu ametupatia tuweze kuanzisha biashara zetu pale.
And we have started our journey.
Na tumeanzia safari yetu.
But in these places, they are not just places, but they are dominated by things.
Lakini hizi mahali si mahali tu, lakini kumemilikiwa na nguvu.
Somebody shout amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. So Jesus just crosses and is on his journey.
Na Yesu anavuka tu ako kwa safari yake, na mtu anatokea, na huyo mwanaume anatokea, na wale watu wa ile kijiji walikuwa wanamjua yule mtu.
And the man comes out. And when the man comes out, the people of the area, they knew the man. Hallelujah.
Amen.
But the disciples that were with Jesus, they did not know the man.
Lakini wanafunzi waliokuwa na Yesu hawakuwa wanajua yule mwanaume.
Hallelujah.
Amen.
The people of the area did what? Knew the man.
Watu wa ile sehemu walikuwa wanajua yule mwanaume.
How did they know the man?
Walijua yule mwanaume namna gani?
Because there were times the people of the area, they went to the man to tie him.
Kwa sababu wale watu wa hiyo eneo walienda kwa yule mwanaume kumfunga.
Hallelujah.
Amen.
And every time they tried to tie him, the Bible says this man in this area would break the chains.
Na kila wakati walijaribu kumfunga, Biblia inasema yule mwanaume alikuwa anavunja ile chain.
So now at this time, when Jesus went there,
Na ili wakati Yesu anaenda mahali pale, mwanaume anamuona Yesu akimkunja,
the man saw Jesus coming. And the man rushed towards Jesus.
na yule mwanaume anakimbilia Yesu.
If it was me and you, then first thing a mad person comes, we take off.
Kama ingekuwa mimi na wewe, na kila wakati kitu cha kwanza ungefanya ni kukimbia.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. How many of us have ever seen a mad person coming? Man of God, come.
Nani ashaiona mtu mwako na wazimu ametokea?
I don't want to use him as a mad person. I'm anointed, so let me use myself.
Acha nisimtumie kama mtu wako na wazimu.
Because if I use him as a mad person, when things go wrong, you're going to say, Apostle prophesied madness. I reject it in Jesus' name.
Oh, na kila kitu kihappen kibaya watu wasema apostle alisema.
Hallelujah. So Jesus was coming, and the mad person was coming.
Yesu alikuwa anakuja.
Now pause there, man of God.
Na huyu simama tu hapo.
Most of us, when you see a mad person coming, the first thing we do, we begin to record our brain.
Wakati wingi tunapomwona wazimu akikuja, kitu ya kwanza tunaanza kufikiria tutabadilisha mwelekeo.
And we change direction. Are you getting me?
Amen.
Even when you have passed the mad person, you still have to look behind.
Hata wakati umeshampita yule wazimu, unamwangalia nyuma bado.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
It's because madness can do anything at any time.
Kwa sababu wazimu inaweza fanya chochote.
Hallelujah.
Amen.
Amen. So this man was living in this territory.
Hivyo huyu mwanamume alikuwa anakaa hii mahali.
Now the question is, why was the man living in the territory?
Kwa nini alikuwa anakaa katika ile mahali?
The Bible says the man was possessed by a spirit.
Inasema huyo mtu alikuwa na wazimu na alikuwa na maropa na mapepo chafu.
And this spirit began to explain when Jesus arrived.
Na hizi lazima zigeelezea wakati Yesu alifika.
Immediately he entered the territory. The spirit came, and the Bible says it bowed down.
Wakati Yesu na yule na Biblia inasema akanyenyekea, akapiga magoti na akasema, Yesu.
And he asked him, Jesus, who told the man?
Nani aliambia huyu mwanaume?
Remember, after he was born, the enemy tied his life.
Kumbuka wakati alizaliwa Yule mapepo wachafu walifunga maisha yake na ikamleta katika hii mahali.
and took him to this area. So nobody told him about Jesus.
Hakuna mtu alikuwa amemwelezea kuhusu Yesu.
Even the people living in that area, they even them did not know Jesus.
Hata watu wenye walikuwa wanakaa katika ile sehemu, hata wao hawakuwa wanamjua Yesu.
The people of the area that were normal, they did not know Jesus.
Watu wale wa ile sehemu hawakuwa wanajua Yesu.
Let me tell you, madness shall know the anointing you carry.
Wazimu itajua ile nguvu umebeba.
Confusion shall know the God that you carry.
Ile maroho chafu itajua ile nguvu umebeba.
So the man came and bowed down and said, Jesus, Son of the Most High God.
Na yule akanyenyekea na akapiga magoti na akasema, mwana wa Mungu.
Then Jesus is looking at this. He said, don't torture me.
Na Yesu anamwangalia, usitutese.
Who said to torture? Did Jesus say anything to torture?
Nani alikuwa amemwambia kuwatesa?
Because by revelation, the coming of Jesus was coming to torture the works of darkness.
Na kwa sababu ya ufunuo, kazi ya Yesu alikuwa anakuja
So you who is in the spirit, you cannot explain the physical, not until you have a revelation of the spirit.
kukandamiza kazi ya giza. Kenye kiko kwa roho haiwezi kuelezea physical, na unless uko na ufunuo wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
That's why for you and me, people must know us by revelation.
Ndio maana kwa watu, kwa sababu ya ufunuo, amen,
Hallelujah. Hallelujah. They must know us by what?
lazima watujue kwa ufunuo.
Revelation. So he asked and said, do not torture me.
Wanasema usitutese.
Now, guess what? The people of the area, what did they think?
Watu wa hiyo sehemu walifikiria nini?
They said, his hands are straight.
Walisema,
And he's saying, don't torture me.
wakasema usitutese.
So the people of the area began to ask, but
Na watu wa ile sehemu wakaanza kuulizana, ni nani huyu mwanaume?
who is this man? As we have tried to tie him,
Sisi tumejaribu kumfunga,
we have even tried to sweep him.
hata tumejaribu kumwangusha, lakini haanguki.
This guy does not fall. But a man has just entered the territory.
Na mwanaume tu ameingia katika sehemu, na huyu mwana ana wazimu, na ameamua kupiga magoti.
And this man who is mad has decided to bow down. It's because the man that came carried something with him called the government of heaven.
Na kwa sababu huyu mwana alikuwa na kitu ndani yake, alikuwa na mamlaka ya mbinguni.
Hallelujah.
Amen.
Some of us, we must begin to know that every movement we make determines the manifestation of a territory.
Lakini wetu lazima tuanze kujua ile ufalme tuko nayo inaamua manifestation ya sehemu.
You cannot enter an area without discovering the manifestations of that place.
Hatuwezi ingia pahali bila kujua udhihirisho wa hiyo mahali.
Hallelujah. So the man says, don't torture me.
Amen. Yule mwanaume anasema usitutese.
And Jesus is quiet.
Na Yesu ananyamaza.
Then he asks a question.
Na anauliza.
He said, what is your name?
Anamuuliza jina yako ni nani?
Don't torture me.
Usitutese.
And him is asking, what is your name?
Na anauliza jina lako ni nani?
Because before the authority of power comes, identity
Kwa sababu kabla ya mamlaka ikuje na ibadilishe,
will cause the manifestation of deliverance.
ndio inaleta mamlaka, ndio inaleta kubadilishwa.
So he asks a question to say, what is your name?
Na anauliza jina lako ni gani?
Now these are demons.
Na hizi ni mapepo.
But the demons come to explain.
Na hizi mapepo zinakuja kuelezea na zinasema jina yangu ni Legioni.
And he says, my name is Legion. The people of the area never even know the name of this person.
Na hizi na hao watu wa hiyo sehemu wako wanajua jina lake.
Now, if you are the mother,
Na kama wewe ungekuwa mama,
Look at me, can I go deeper? If you are the mother to this man, you gave birth to him and you called him Kamau.
na kama ungekuwa mama wa huyo mtu na ungemuita, ungempea jina na umpe jina Kamau.
Amen? You called him Kamau. Are you getting me? And then you are the mother, you hear him to say, my name is Legion.
Na wewe ukiwa mama usikie tu amesema naitwa Legioni, na utajishika ujiulize.
If you are the mother, you're going to say, Legion again. Then he asked to say, what is your name? My name is Legion.
Akauliza jina lako ni gani?
And guess what?
Akasema jina langu ni Legioni.
It did not end there.
Na hakumalizia pale.
Something forced Legion to explain who he was.
Na ile ikaelezea hiyo mapepo ikaelezea sisi ni nani, na ikaelezea sisi ni Legioni kwa sababu sisi tuko wengi.
He says, my name is Legion, for we are many. So the disciples begin to look and say, so now, what does he say?
Na wale wanafunzi wanaanza kuangalia wakajiuliza, anasema nini?
He is one person, but he's saying we are many.
One person, but he's saying we are many.
Mtu mmoja lakini anasema tuko wengi.
Now, when you study the geography of that time,
Na ukiangalia ile venye kulikuwa katika hiyo sehemu,
that place called the Gerasenes or the Gadarenes
wale watu wa hiyo sehemu
was the place of the graves
ilikuwa mahali ya makaburi,
where they would go and bury people from.
pahali walikuwa wanaenda kuzika watu wao.
So when they bury people, the people will remain, the bodies of the people that have died remains there.
Wakati wanazika watu pale, na zile miili za wale watu wamekufa zinabaki pale.
Somebody shout amen.
Amen.
And when they remain there, what happens to the demons they carried?
Na watu pale, ile kilikuwa kinaendelea, nini ilikuwa inaendelea na ile mapepo alikuwa amebeba?
Look at your neighbor, divine recovery.
Ambia jirani urejesho wa kiungu.
The demons that were possessing these people would remain in that territory where their bodies were buried.
Na zile mapepo zilikuwa zinatesa watu zilikuwa zinabaki pale makaburini.
Everyone they bring,
Kila mtu aliyeletwa pale,
if they have 12 demons, there are 12 demons will remain there.
kama alikuwa na mapepo 12, mapepo 12 wanabaki pale.
If they have 13 demons, there are 13 demons will remain there.
Kama alikuwa na 18 zinabaki pale.
But the rules about demons, demons don't remain in empty places.
Lakini ile mapepo haibaki mahali pamoja.
Demons must possess a vessel.
Mapepo lazima ingie katika maveso, katika mtu, ingie mtu.
Are you following me?
Amen.
Are you following me? Hallelujah. So a demon must possess a body.
Mapepo lazima ingie ndani ya mtu.
So when people die, the demons come out.
Wakati watu wanakufa, mapepo zinatoka.
There are two kinds of deliverance.
Kuna ukombozi mara mbili.
Hallelujah.
Amen.
There are two kinds of what? Deliverance.
Kuna ukombozi mara mbili.
How many kinds? Two kinds of deliverance.
Ukombozi mara mbili.
Somebody clap for Jesus for this man.
Amen.
I invited him to come, and he has come.
Nilimwalika akuje na amekuja.
I told him, come and signal me that you have come. Give him a chair. Let him sit.
Mpatie kiti.
Hallelujah. Let him sit. Amen. Clap for Jesus for him.
Mpigie makofi.
I found him somewhere. I told him the Lord has told me you must come.
Alimpata pahali na akamuita na akamwambia lazima ukuje.
I hope he has come with the wife, because I told him come with your wife. Hallelujah.
Amen.
So there are two kinds of deliverance. The first level of deliverance is in the name of Jesus.
Kuna ukombozi mara mbili.
Come out.
Na ile ya kwanza ni katika jina la Yesu toka.
A demon comes out.
Na ile pepo inatoka.
The second kind of deliverance, there is no name of Jesus, no blood of Jesus involved.
Na ile ya pili hakuna damu ama jina la Yesu inahusika.
When a person dies, the demons automatically come out of the body.
Wakati huyo mtu ana zile mapepo tu zinatoka.
Are you getting me? Because demons don't possess dead bodies. Demons want possess physical bodies that are alive.
Mapepo haingii mtu tu, inaingia yule mtu ako hai.
Demons are different from principalities.
Mapepo ni tofauti na falme.
A principality possesses a territory,
Falme zinakuwa katika mahali,
but a demon looks for a vessel, a body of a man.
lakini mapepo inatafuta mtu.
Hallelujah.
Amen.
So all these demons were remaining there. When they bury somebody, their demons remain there.
Hizi mapepo zilikuwa zinabaki tu pale wakati mtu amekufa.
That is why when you are going for burial, make sure you pray.
Ndio maana ukienda katika mazishi hakikisha umeomba.
Because some of you, you just go and sit on the grave of somebody. Pa, you have even sat.
Unaenda tu unakalia zile makaburi, na wakati unatoka umebeba zile mapepo.
By the time you are going, you have collected their demons. You begin to discover, why are the problems coming in my family?
Na unaanza kujiuliza kwa nini mashida inanifuata?
You enter the territory that was looking for somebody to enter.
Uliingia katika mahali ilikuwa inaangalia watu wa kuingia, ilikuwa inaitafuta mtu wa kuingia, na ikiingia ndani yako
They were looking for vessels to enter. And when they enter you, you go back with the battles of the one that died. And your battles have begun.
unaanza kupigana na zile mavita mtu alikuwa anapigana.
Somebody shout fire.
Mtu aseme moto.
That is why don't go everywhere anytime without prayer.
Usiende kila pahali bila kuomba,
Territories possess spirits.
kwa sababu sehemu zinabeba maroho,
And spirits have rules.
na maroho ziko na sheria,
They look for who to enter.
zinaangalia tutaingia ndani ya nani.
I clap for Jesus for my interpreter. There is fire here. Hallelujah. Amen. Spirits have rules. Demons have rules.
Mapepo iko na sheria,
They are looking for vessels.
zinaangalia zile,
The Bible says when a demon goes out, it goes to dry places.
zinasema wakati mapepo zinatoka zinaenda pahali pakavu,
When it finds that there is nothing there that it should enter in,
na zinaangalia zinapata hakuna pahali
the back into the one that it came out of.
Zinarudi kwa yule mwenye alikuwa zimetoka.
But because it had come out, it picks seven stronger than he.
Lakini kwa sababu zishatoka, zinarudi zikiwa saba mara saba zenye zilikuwa zimeingia.
Can I go deeper? How does a demon know that it is not strong, but the others that are there are stronger? It's because demons have ranks.
Zinajua aje? Mapepo zinajua aje huyu ako na nguvu kunishinda mimi? Mapepo iko na ngazi.
Hallelujah.
Amen.
So the legion spirit, when they bury, when they bury, when they bury, the demons remain there.
Na wakati watu wanazika, unazika, mapepo zinabaki pale.
So they chose one from a certain family.
Kwa hivyo zinachagua mmoja katika ile familia.
They said, let us pick this man and let us bring him here.
Wacha tuchukue huyu na tumulete hapa.
We shall tie him here.
Tutamfunga hapa.
Do you know why? Because others, they could not enter them.
Unajua aje? Kwa sababu wengine hawakuingia, walikuwa wametiwa mafuta.
Because they were anointed. When they go to bury, they carried something in them. So the demons could not enter them.
Wakati
So they said, since we cannot enter all of them, we shall choose one.
na kwa sababu zinasema kwa sababu hatuingii wote, tunachagua mmoja.
And over 2,000 demons.
Na kila mara 2,000 ya mapepo,
6 legion is 6,000 in number. 6,000 demons entered one man.
6,000 za mapepo zikaingia mwanamume mmoja.
And you, only one demon is troubling you.
Na unajua tu ni kapepo kamoja tu kanakusumbua.
One troubling you.
Kamoja tu. Kamoja tu kanakusumbua.
This guy had 6,000 of them.
Huyu ako na 6,000 mapepo.
So he had the capacity that when you tie him with a physical chain,
Ako na nguvu, ukimfunga na kwa mikono
he breaks it. How many of us seated here that the Lord wants to deliver, but we cannot be delivered because there is something we have carried that came from such a place?
anajifungua. Ni wangapi wetu wenyewe tunaoketi hapa? Mungu anataka kukomboa, lakini hatuwezi kombolewa kwa sababu ya kenye tumebeba, yenye inatoka pahali fulani.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Your tradition tells us to say when your loved one dies, you need to sit down with their body there.
Hizi tamaduni zinatuambia kwa mmoja wenu akikufa, ukae chini na miili yao pale.
Tradition says it.
Zile zinasema
After you sit down with their body,
mkae chini na nyumba na zile miili.
you have fear.
Uko na uoga.
Fear is a gate to open the demons to those that were in that body to be transferred in your body.
Uoga ni hilo ni lango la kuingiza mapepo, na zile mapepo ilikuwa dhihirisho.
Religion was a manipulation. Hallelujah.
Amen.
So this man, these demons, 6,000, said, we are legion.
Na huyu mwanaume ako na mapepo 6,000.
Divine recovery must only come when we discover the territorial influences in the places we stay.
Urejesho wa kiungu lazima ukuje wakati unagundua ni nini inaendelea katika pahali huko.
Some of us, the battles we are fighting are the demonic forces we have collected from the territories we have found.
Wengine wetu ile vita tunapigana na zile ni zile mapepo tumechukua katika zile mahali tuko.
When the legion spirit knelt down, it says, Jesus,
Wakati zile mapepo zinapiga magoti, wanasema Yesu,
I cannot come out of this area.
siwezi toka katika hii sehemu.
I can come out of this man, but this area, no.
Naweza toka kwa huyu mtu, lakini hii sehemu hapana.
We are not meant to come out.
Hatujaitwa tutoke hapa.
And Jesus says, so what are you saying?
Na Yesu anasema, unasema nini?
The demon said, okay,
Na pepo inasema ni sawa.
you know us.
Unajua sisi
We cannot just survive without a body. We need blood.
hatuwezi kaa bila mili, tunahitaji damu.
We need to operate in a vessel that carries blood.
Tunahitaji wale wamebeba damu.
That is why sacrifices are carried out by demonic forces.
Ndio maana sadaka zinachukuliwa na watu, wanahitaji damu.
They need blood. So they said, okay. The demons looked around
Na zile mapepo zinaangalia
and they saw the disciples.
na zinaona wale wanafunzi, na zinajaribu kuingia wale wanafunzi, lakini nitasema hapana.
They tried to enter the disciples. And they said, we cannot enter. These guys have been taught.
Hawa watu wamefunzwa, kuna kitu kwenye wanabeba.
There's something they carry because they're with Jesus. Listen to me. Once you know the revelation of power, no demon can ever enter your life.
Nisikilize, wakati unajua ufunuo wa nguvu, hakuna kitu kinaweza ingia ndani yako.
Hallelujah.
Amen.
So they tried to enter the disciples. They said, we cannot enter.
Wanajaribu kuingia wanafunzi, wanasema hatuwezi ingia, na zinakubaliana, zinasema
And they agreed with each other. You know what they said? They said, he is moving us out of a human being.
wanatutoa wapi?
So, if we decide another human being,
Wanatutoa kwa mtu mmoja, tukiamua mtu mwingine atatutoa tu.
he will still remove us. Because Jesus has come for human beings.
Kwa sababu Yesu amekuja kwa ajili ya mwanadamu.
He has not come for animals.
Hajakuja kwa wanyama, amekuja kwa ajili ya mwanadamu.
He has come for human beings. That is why you are not seeing God seated there.
Ndio maana huoni Mungu amekaa pale pahali mwanadamu ameketi.
You are human beings that are seated. Have you seen a cow seated here? And the cow will say, more. More. There's no cow seated here. All of us are human beings.
Hakuna ng'ombe imekaa hapa, ni wanadamu tu tumekaa hapa.
Amen? So they said, since we cannot enter a human being,
Amen. Na wanasema kwa sababu hatuwezi ingia mwanadamu, wacha tuingie tu kwa nguruwe.
let us choose the pigs. When we enter the pigs, we will stay there.
Wakati tunaingia kwa hizi nguruwe, tutakaa pale.
But the demons have a strategy every time.
Lakini mapepo wanakuwa na njia kila wakati.
They knew men love pigs, love eating pigs. So let us enter the pigs.
Wanajua wanadamu wanapenda nguruwe.
So if we enter the pigs, we will have access to them.
Tukiingia nguruwe, tutaingia kwa wanadamu.
Hallelujah.
Amen.
Can I go deeper?
Unaelewa?
When we enter the pigs, we will have access to them.
Tukiingia kwa nguruwe, tutaingia kwa wanadamu.
Bishop, when we enter the pigs, we have access to them.
Amen. Tukiingia kwa nguruwe, tumepata kuingia kwa wanadamu.
How? We will not enter them by eating pigs.
Hatutaingia kwa sababu ya kukula zile nguruwe, lakini kenye tutafanya, wacha tuingie zile nguruwe, wacha tuende tuue zile nguruwe, na watu watakasirika na wataingia.
What we are going to do, let us enter the pigs. Let us go and kill the pigs. And the people will be upset. And then we will enter the people.
Amen. Na tutaingia kwa watu kwa sababu ya kukasirika.
Demons have a strategy. They are looking for something to use
Wanaangalia kitu watapata kwa mwanadamu.
against your life. Tell your neighbor, divine recovery.
Against katika nyuma na maisha yako. Ambia jirani urejesho wa kiungu.
So they entered the pigs.
Zinaingia zile nguruwe.
And very fast they entered the pigs and they threw the pigs in the water.
Na haraka wakati wameingia zile nguruwe, na zile nguruwe zinaingia kwa maji.
Two things happened.
Vitu mbili zinakuwa.
The water is important to men,
Maji ni ya muhimu kwa mwanadamu, na zile nguruwe pia zina muhimu kwa mwanadamu.
and the pigs are important to men. The water is what represented what the city needed to use.
Na zile maji inaonyesha kenye zile nguruwe zilikuwa zinahitaji.
So that when you go washing your clothes at the river, you come back with demons.
Wakati unahitaji maji kama mwanadamu, na wakati unaenda kufua nguo utatoka na mapepo.
Are you getting me?
Unapata?
They are territorial. They know where they must be.
Zinajua tutaenda wapi.
That is why if you also are not found in the church, the demons will also find themselves in a place.
Ndio maana wakati hauko kanisa utapatikana pahali.
Hallelujah.
Amen.
I was praying in Alpha and Omega Zambia.
Nilikuwa naombea mtu pale Zambia.
And I told everyone, are we ready to pray?
Na nakaambia watu uko tayari kuomba?
I said, whoever has not come to church.
Na unasema kila mtu mwenye hajakuja kanisani.
The time was 10 hours. That's when we started the service.
Amen.
I said, whoever has not come to church, right now, wherever you are, I command you come by fire.
Nasema mwenye hajakuja kanisa kakati ule pale huko, na tunakuita kanisani by fire.
Two young ladies ran from their home.
Na wanawake wawili walikimbia kutoka nyumbani.
They came running
Walikuja kama wanakimbia, wakikuja wakikimbia kanisani.
to church. And they did not come and sit.
Na hakukuja kukaa, walikuja pale mbele, na pale walikuwa wamesimama wakaanguka.
They just came in front, and where I was standing, they fell under power. From home, they came and fell.
Kukiwa huko nyumbani walikakuja wakaanguka.
I stopped preaching.
Nikaanza kuhubiri.
I said, this one is interesting. I said, who are you?
Akasema ile inafurahisha. Akasema wewe ni nani?
In those two ladies, the demon says, you know us.
Wale wanawake wawili. Mapepo ikasema unajua nini?
You know us. I said, who are you?
Wewe ni nani?
You already know.
Akasema unajua tayari.
I said, you are the grandfather. Is it not so? I said, yes, you know.
Akasema wewe ni babu.
You know already.
Unajua, unajua.
Now, why did you call us?
Na kwa nini unatuita?
Why did you call us?
Kwa nini unatuita?
Who did I call? The lady. I said, whoever is possessed there, whoever has been tied at home, bring them to church.
Aliita nani? Akasema mwenye amefungwa huko nyumbani waletwe kanisani.
And they brought them.
Na wakaletwa.
I told them, so why have you brought them?
Na akauliza kwa nini umewaleta?
They said, we did not bring them.
Wakasema hatukuwaleta.
Something pushed us to bring them.
Ni kitu ilitusukumia. Ni kitu ilitusukuma mpaka tukawaleta.
Now, today we needed to kill them.
Na leo tulikuwa tunaamua kuwaua.
Are you getting me? Are you getting me?
Unapata?
Surprising enough, after we prayed,
Na kushtua zaidi. Na kabla hawajaomba,
we prayed and declared and did everything.
na wakaomba na wakafanya makubaliano.
Still, this person left
Na pia huyo mtu pia akatoka.
because the family never wanted to pray.
Kwa sababu hiyo jamii haikutaka kuomba.
When they went back,
Wakaenda tu wakarudi nyumbani.
1 year after,
Na mwaka mmoja baadaye
this lady eye was broke, punctured.
huyu mwanadada
Bah!
jicho moja likavunjika, ikaharibika.
Lights. The eye was destroyed. She has remained with one eye.
Amebaki na jicho moja.
There was a privilege that God had brought them from out there,
Na kuna kitu Mungu alikuwa ametoa kutoka kule nje, lakini wakakataa kupokea ukombozi.
but they refused to get delivered. Let me tell you, whatever is holding your children today, whatever is holding your marriage today, today it will let go by fire.
Na kila kinafunga watoto wako leo, kila kinafunga ndoa yako leo, siku ya leo itaachilia katika moto.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Can I tell you where the demons are living?
Amen.
Do you remember in your area where you stay,
Unakumbuka pahali unakaa huko nyumbani,
when somebody was burnt alive?
wakati mtu alizikwa kama ako hai?
Do you remember on that road they burnt somebody alive?
Unakumbuka pale walizika mtu akiwa hai?
Where is their spirit?
Roho zao ziko wapi?
It is upset.
Imekasirika.
The demons, they are walking in the road.
Mapepo zinatembea kwa barabara.
They killed that person in the road.
They are killing people, wanaua watu kwa barabara.
And those demons are walking in the road.
Na zile mapepo zinatembea kwa barabara.
Those demons can change location and find the road and cause accidents.
Zinaweza badilisha kwenye zinaenda na zilete,
Because they are saying, how did you kill the one we possessed?
zinaweza ajali na zinauliza kwa nini uliua mwenye tulikuwa tumekaa?
Because you killed the one we possessed, we shall also kill your brothers and sisters.
Kwa sababu uliua mwenye tulikuwa tumekaa ndani yake, tutaua madada na madugu zako.
That's how death comes in a city, in a town, in a village, because of such activities.
Ndio maana zinakuja kila pahali kwa sababu ya mambo kama yale.
Hallelujah.
Amen.
So Legion says, I am Legion.
Na hizi mapepo zinasema sisi tuko wengi.
Get your phone very fast. Go to the calculator.
Chukua simu yako na uende kwa calculator.
Get your phone. Get your calculator.
Chukua simu yako.
Got your phone very fast. Before we close, get your calculator. Man of God, I need get your calculator.
Chukua simu yako na uchukue na ufanye calculator.
Hallelujah. Are you in your phone?
Uko kwa simu yako?
Hallelujah. In the name of Jesus, come out.
Amen.
One demon comes out.
Na
One demon has done what?
pepo moja inatoka.
Come out. Tell your neighbor it has come out one.
Pepo moja imetoka.
It goes out and picks seven stronger than he.
Inatoka. Inachukua saba zenye ziko na nguvu zaidi.
Hallelujah.
Amen.
How many have come now?
Wangapi wamekuja?
How many? How many?
Ni ngapi zimefika?
Now they have come how many?
Zimefika ngapi?
Calculate how many have come? 8.
8.
This person comes to church.
Na huyu mtu anakuja kanisani.
8 have come. Then you come and say, come out.
Wamekuja wakiwa 8. Wanakuja wanasema toka.
The 8 go out.
8 wanatoka.
How many demons are coming?
Wangapi, mapepo ngapi zimetoka?
When 8 demons have gone out, how many demons are coming? Huh?
Kama 8 zinatoka, ngapi zinaingia?
Huh? 50 what?
Ni ngapi?
How many? 56 demons. 2 deliverances, 56 demons.
56. 56.
Hallelujah.
Amen.
That is why when you come for deliverance and prayer, tell yourself, you demons, you will never enter again.
Ndio maana
I am the one God has anointed.
ambia mapepo, ni mimi Bwana amechagua, na ni mimi Bwana amechagua.
I am the one God has chosen. I am a sister. I am a mother. I am a daughter in the family.
Mimi ni mama na mimi ni msichana katika ile nyumba.
You will not enter. 56. We are going to Legion. We are going to Legion.
56.
56 have gone out. Come out. In Jesus' name.
Umetoa mapepo na 50 zimetoka.
56 have gone out. Calculate.
56 zimetoka.
How many
Ni ngapi zinakuja?
are coming now?
Ni ngapi sasa zinaingia?
Huh? How many? Third deliverance, 392 demons.
300 na ngapi?
Your demon of your grandfather, your grandmother, your grand auntie, your grand uncle, your grand nephew, your grand whatever, your cousin, your sister, your whoever, all those demons.
Mapepo ya mababu na mababu. Hizo mapepo zote. Hizo mapepo zote.
Three what? 96.
396, 300 na mko wangapi kwa jamii yenu?
How many are you in your family? Let's divide 396 by 10. How many are you? Everyone gets their own.
Kila mtu anapata pepo yake.
One person carrying 396 demons comes into your house.
Mtu mmoja anabeba 300 mapepo.
Can I go deeper?
Wanakuja kwa jamii yako.
When you try business in your family, it is not you the problem.
Wakati
It is your sister that has carried the 396 demons.
sio wewe shida.
That is why things are not working.
Ndio maana mambo haiendelei.
We have tried the business, man of God.
Tumejaribu biashara.
The business is not working.
Biashara haifanyi.
Why?
Kwa nini?
One daughter, one son went out and carried 396 demons.
Kwa sababu mtu mmoja kwa jamii alibeba hizo zote mapepo.
So when you try the business, it is tied.
Wakati unajaribu biashara imekataa.
When you try the marriage, it is tied.
Ndoa inakataa.
When you try relationship, it is tied.
Uhusiano bado inakataa.
396 demons, one person.
Mtu mmoja ako na hizo mapepo.
This man had how many? 6,000.
Huyu mtu alikuwa
So what they were doing, every deliverance when they go out, 396.
na ilikuwa ina happen kila ukombozi iki happen.
Come out. Let's go.
Amen.
396. Come out. You're still one person. I'm not dealing with other people.
Ni mtu mmoja tu, ni mtu mmoja.
One person. 396. Come out.
Hizo mapepo tunaziamuru zitoke.
Jesus.
Amen.
How many? How many, Reverend? 2,700. When you're coming into your house, you are coming with an army of demons.
Zikikuja kwa nyumba yako, unakuja na jeshi la mapepo.
Demon of anger, demon of bitterness, demon of, if there's a demon of shortcut, I don't know.
Mapepo ya mahasira.
Demon of whatever. You have entered your house with all those demons.
Mapepo za aina zote unaingia nazo kwa nyumba yako.
That is why Legion said, come out.
Ndio maana
Legion says, don't take us away from this territory.
na ndio mapepo ilisema usitutoe katika hii mahali.
We can come out of this girl in this house, but this house is ours.
Amen. Hii nyumba ni yetu.
That is why certain homes are possessed today. Not a person, but a house.
Amen. Ni nyumba, sio mtu.
They are waiting to possess who is next. So the person that does not pray in the house is the one that is next to be arrested.
Wanangoja ni nani watapata. Nani huyo haombi katika nyumba yake? Ndio yule mwingine
The one that will be next to become sick.
ni yule mwingine atakuwa mgonjwa.
I met a man yesterday. I got upset.
Nilipatana na mtu jana,
He's a man of God. I even got upset.
na ni mtu mtumishi wa Mungu.
He told me, man of God, I'm a man of God.
Akamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu.
I said, yes, Daddy, sir, you're a man of God. He said, man of God, I'm a man of God. I got upset. He says, yes, Daddy, sir, you're a man of God. I answered him. He said, man of God, I want us to stand and pray.
Akasema mtumishi wa Mungu, nataka tusimame na tuombe.
I said, Daddy, explain.
Akasema
He says, do you know all the life savings of the family?
unajua
We paid for my first daughter. My first daughter
tulilipia msichana wetu wa kwanza.
to go for law yesterday. To go for law. An elderly man. All the savings, what we have saved in the family,
Oh, kila kenye alikuwa amesave, wameweka, walipatia msichana mmoja.
we paid for our daughter to go for law.
Wakalipia msichana mmoja aende.
The daughter went for law.
Akaenda kwa sheria.
Finished studying law.
Akamaliza kusoma sheria.
Now she was going for the last stage.
Alikuwa anaenda sehemu ya mwisho.
She finished.
Akamaliza.
You call it, even here you call it bar. Is it called bar? The last stage, eh?
Inaitwa
After you have studied, now you have gone for the last stage.
yes.
She had finished the last stage.
Amemaliza ile part ya mwisho.
5 days, she was okay.
Alikuwa sawa.
5 days to graduation. She called the father, my head, my head, my head, my head, my head.
Siku 5 kabla ya graduation akasema kichwa, akasema kichwa. Akaambia babake kichwa.
The father decided, thank you so much.
Na
God bless you. This man, every time he surprises me, God uses you so much.
amen, amen. Mungu akubariki.
May God anoint you more.
Mungu akuanoint zaidi.
Hallelujah.
Amen.
5 days to graduation.
Siku 5 kabla ahitimu, akasema kichwa kilikuwa kinamuuma.
The daughter, my head, my head, my head. The father decides to move from here, goes to Nairobi, and goes to pick her daughter
Na babake akaamua akaenda Nairobi. Naenda kumchukua binti yake.
and brings her into the hospital in Nakuru.
Na kwenda kwa hospitali.
Immediately they reach in the hospital.
Wakati walifika hospitalini, daktari akasema
The doctors say, okay, we will take care now. You can go home.
tutamwangalia, wewe unaweza enda nyumbani.
At 10 in the night, they call him, your daughter has died.
Na akakaa huko. Na akamwambia yule msichana wako, binti yako amekufa.
Before you go to everything, go to the life savings first.
Na kabla uende pahali popote, enda pahali utaokoa moyo wako.
Second, how can you raise a daughter? You don't have a firstborn man, a firstborn daughter. So you are depending on this daughter with everything because you have grown in age.
Uko na binti. Umepatia huyo binti yako kila kitu.
My daughter will be my support system.
Na unasema huyu ndio atatusaidia sisi.
Headache, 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 headache.
Kichwa inauma.
She dies.
Na alafu akaaga.
The day she dies, the mother, the same day, the mother has a stroke.
Ile siku aliaga. Na ile siku aliaga yule mama akashikwa na stroke.
Are you getting me?
Unapata umepoteza binti na bado kuna stroke.
You have lost a daughter, and then there is a stroke on top. What kind of affliction is that?
Ni nini hiyo?
Somebody shout fire.
Mtu aseme moto.
That is why some of us, you need to sit down and begin to pray.
Na ndio maana unafaa kuanza kuomba.
Tell God something must stop today in Jesus' name.
Kuna kitu lazima iache siku ya leo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
I went to a road accident in 2013.
Alienda pahali
2016, my father went through a road accident.
2016 babake akapata ajali ya barabarani.
He never died. Nobody died.
Hakukufa na hakuna mtu alikufa.
2017, the same spot where they had the road accident.
2017 pia ile pahali walikuwa wamepata accident, mahali pale walikuwa wamepata ajali pia wakapata ajali.
My father had the road accident, the same spot. My uncle died on the spot.
Anko yake amekufa pale pale.
We told ourselves with my young brother and my elder sister.
Na wakaambiana na wale madugu, wakasema yatosha, yametosha.
We said, enough is enough. Today we are going to pray.
Wakasema wataenda kuomba.
Listen, we said whoever is involved in this witchcraft, we scatter, we destroy.
Na wakasema mwenye amehusika na hii uchawi wanazikataa na wanaziharibu.
Because some of us, we are too relaxed.
Na wakaanza wakasimama wakapumzika.
These demons are still playing around our territories and areas.
Hizi mapepo bado ziko tu zinacheza huko.
We want recovery.
Tunahitaji kurejeshwa.
We do not want them in our territory.
Tunahitaji katika mahali petu.
We do not want them in our area.
Tunazitaka katika sehemu zetu.
I need 4 men.
Wanaume wanne.
Where is my minister mate? Come. My minister mate, come. Man of God, come.
Watumishi wangu kujeni, kujeni.
I need 5 men, 5 men, 5 men, 5 men.
Nahitaji wanaume
Rush very fast. Rush very fast.
watano.
Man of God, stand there.
Simama hapo tu.
Stand there. Man of God, stand there. I need more, 3 more.
Simama hapo.
Man of God. Hallelujah. Clap for Jesus for them.
Pigia makofi.
I need 2 women. Stand there, man of God.
Wanawake wanne.
Amen. Man of God, stand behind the camera. Amen. I need two women. 2 women, very fast.
Wanawake wawili.
2 women, very fast. 2 women, 2 women, 2 women. Amen. Clap for Jesus for her. Amen. Mama, stand outside the door.
Wapigie makofi. Wasimama huko nje ya mlango.
2 women. Amen. Mama, stand on the door. Stand on the door. Stand on the door.
Simama kwa mlango.
Now look at this.
Angalia hivi.
This is an area.
Hii ni eneo.
Stand on the door exactly, Mama. This is an area.
Hii ni eneo.
You feel like demons are living in the place where you stay.
Unasikia kama mapepo inakaa pahali unakaa.
It's because you are the problem.
Kwa sababu wewe ndio uko shida.
When demons live in a territory, you and me are the problem.
Wakati mapepo inakaa katika pahali, wewe ndio uko na shida.
This is Nakuru.
Hii ni Nakuru.
Are you seeing the boundary?
Unaona mipaka?
This is Nakuru.
Hii ni Nakuru.
This is a house.
Hii ni nyumba.
That is a house.
Hiyo ni nyumba.
This is a house.
Hii ni nyumba.
This is a house.
Hiyo ni nyumba.
This is a house. This is a house.
Hiyo ni nyumba.
And this is a house.
Na hii ni nyumba pia. Anza kwa maombi.
Fire begins here.
Moto inaanza hapa.
The demons will run this side.
Mapepo inatembea, inakimbia hiyo side. Inaenda fire, moto inaanza hapo, mapepo inakuja hapa.
Fire begins there. The demons will come here. They will be squeezed. They will try. Ta, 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 ta. The fire increases. They will run this side.
Na moto inakuja inaanza hapo.
Fire increases. They will run the other side.
Moyo unaongezeka pale.
Fire increases until Satanism will move out of Nakuru in the name of Jesus.
Na zile mapepo zinatoka Nakuru.
The fire will raise in every house.
Na moto tunaakisha katika kila nyumba.
The fire will raise in every house.
Na moto tunaakisha kwa kila nyumba.
We will not allow demons to survive.
Haitakubalisha mapepo yakae.
That is why they go to dry places.
Na ndio maana wanaenda pahali pakavu.
There is a place that has a condition for demons to stay.
Kuna pahali tu pametayarishika kwa mapepo.
Demons are conditioned to live in certain places.
Mapepo iko na ile imeumbwa kukaa pahali.
But when that place becomes fire, demons cannot stay.
Na wakati pahali pale panakuwa moto, mapepo haiwezi kaa pale.
Look at your neighbor, tell them we are sending fire in our family.
Angalia jirani yako. Tunatuma moto kwa jamii zetu.
Hallelujah.
Amen.
This is the time.
Hii ni wakati
Call your brother, your sister. They are in Naivasha.
uite ndugu zako wako Naivasha, wako Bungoma, pahali wapo,
They are in Bungoma. They are wherever they are. Call them, my sister. Raise an altar in the family.
waambie wainue madhabahu katika nyumba zao.
We are all going to be praying on Thursday.
Tutakuwa tunaomba siku ya Alhamisi na tutasimama kama jamii, tunaomba pamoja, tunaambia Mungu,
Thursday we will stand as a family. Come on the phone together. Tell God, Father, we are the Kamaus.
sisi ni Kamau, niko Bungoma, natamakisha moto, niko Nairobi, naachilia moto, niko Bungoma, naachilia moto, niko Nakuru, naachilia moto.
I am in Bungoma. I release fire. I am in Nairobi. I release fire. I am in Bungoma. I release fire. I am in Nakuru. I release fire. Every fire you release creates a hot temperature for the enemy.
Na kila moto tunaachilia inainua zile moto, inakuwa moto kwa adui.
It becomes hot for the enemy. Are we ready to pray?
Amen. Wangapi wako tayari kuomba?
Are we ready to pray? Are we ready to pray?
Uko tayari kuomba?
Let's rise up on our feet.